Simba. Umeona hata Mabululu baada ya ile game kuisha anaomba achezee Simba.
Bwana.
Iko hivyo.
Saidi watu wanakusikia Saidi.
Nasema hivi, Mabululu ameomba achezee Simba baada ya mechi kuisha. Umeona?
Ameomba kwa nani?
Ameomba, ametuma message kwa wachezaji wenzake wa Simba. Unajua wachezaji marafiki kokote duniani yani.
Na wale alimkimbilia Kapombe.
Alienda kwa Kapombe akamwambia, mwanangu mbona hapa kwanza nyinyi mna mtaji wa watu, mashabiki wenu yani watulivu. Sababu Mabululu umeona alivyoingia pale. Alitengeneza kitu kwamba atuchokoze, turushe chupa ili tufanane nao. Sasa amesahau kama sisi mashabiki sisi fujo zetu ni kule jukwani tu.
Bora.
Hakurushiwa hata mfuniko wa chupa ya maji. Umeona watu wametulia. Baadaye akafunga goli tena akaja kutuchokoza. Akafunga mdomo hivi. Kweli tukatulia. Lakini kilichomtokea ni kwamba wale wachezaji 11 baada ya kukaanga, sisi wachezaji wa 12 tukawa tunachochea kuni tu. Tunaimba yani.
Nyewe kazi.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela. Yani ile ubaya ubwela wachezaji wakakumbuka kwamba kumbe Simba ubaya umerudi. Maana ubaya ubwela watu hawajui maana yake nini. Ubaya umerudi. Na ubaya tunasema mbaya ni mbaya tu, hamna mbaya nzuri.
Na Deborah Fernandez alielewa kabisa ubaya ubwela, ubaya umerudi.
Yule fundi mzee. Yule Fernandez fundi.
Sasa Saidi, leo mnashuka dimbani bwana hapa na Azam. Azam wanajua vizuri kuliko hata wale wa Tripoli.
Ndio. Ndio.
Hamuamini kama leo wanaweza kawaduaza?
Yaani kwanza Azam umesema anatujua vizuri. Ni kwamba anatujua kwa jinsi tulivyo. Iko hivi. Azam kuna kitu pia wamekosea.
Kitu gani?
Sijui wameshauriwa na nani. Wangekuja kwa Mkapa wangeondoka na viingilio kwa sababu wao ndio wenyeji. Wangepeleka mechi Chamazi wangeondoka na viingilio kwa sababu wao ni wenyeji. Ila leo wanakosa vyote. Kwa nini? Wanakosa vyote au wanaambulia kimoja.
Kwa nini?
Maana yake huko alikotuleta wamesahau sisi ni nyumbani. Historia watu hawajui tu.
Wape story Saidi.
Tawi la kwanza la Simba Tanzania nzima ni hapa Unguja. Tawi la pili iko Dar es Salaam Manzese. Manake hapa ni wapi?
Tawi la kwanza hapa ni nyumbani.
Manake hapa ni nyumbani. Tunawaambiaje? Nyinyi mnasema ni ugenini lakini sisi ni nyumbani. Kwa hiyo mnasema ni ugenini kama nyumbani, nyumbani kama nyumbani.
Kama nyumbani.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, hii ubaya ubwela, slogan yetu ni kwamba tunarejesha vilivyopotea. Manake hatutaki kupoteza mechi yoyote, na mpira wa miguu ulivyo. Hesabu zinachangwa karata mapema. Unaposhinda mechi mapema ndio unatengeneza njia nzuri. Manake nini? Kama tutapoteza mechi na Azam itakuwa ni hasara kubwa sana. Kwa nini tupoteze? Kwa sababu ni mshindani mwenzetu kwenye ligi. Kwa hiyo bora apigike, akishapigika mahesabu yanakuwa yanaenda vile tunavyotaka, kwa sababu sawa tumejiandaa. Sisi mashabiki tunaongelea idara yetu sisi. Kama unavyoniona mimi hapa.
Nakuona.
Mpira mimi nitaangalia marudio. Mpira mimi nitaangalia marudio. Kazi yangu naijua.
Afuanjani mkazini.
Kazi yangu mimi naijua.
Ukiamsha.
Machizi soka si unajua eh?
Nakuelewa.
Maana yangu namkumbusha Fernandez, namkumbusha Jean Charles Ahoua, namkumbusha nani Chemaloni, namkumbusha Pimpin Kamara kwamba una deni jukwani. Lakini endapo nitakaa pale kiofisa nimekunja mguu, wale na wanao na maisha yao kama binadamu, anaweza kasahau yuko wapi, kazi karibika. Ila mnapowasha moto pale jukwani, yeye anakaanga, mimi nakoka kuni. Namkumbusha kama nina watu wamenifuata, wamesapoti. Kwa hiyo anaipambania timu inashinda. Maana yake ni kwamba mpira bila mashabiki mambo hayaendi. Sisi tumetoka na watu wetu kule, tumekuja kuisupport timu.
Saidi.
Na uhakika tunaondoka na pointi 3. Tukitoka hapa tunaonga moja kwa moja, haturudi nyumbani Dodoma.
Saidi.
Naam.
Faisali bwana amezaliwa hapa na leo yuko hapo.
Ndio. Ndio.
Hamna hofu naye?
Hujawahi kuona timu inashushwa daraja ikiwa inacheza nyumbani kwao?
Acha bwana, siye kuona bwana.
Yaani kuzaliwa sehemu, kwanza unapozaliwa sehemu huwezi ukapata heshima kupitia sehemu hiyo. Lazima utoke uende sehemu nyingine.
Nabia anasema Nabia akubariki kwake.
Ndio maana huyo mchezaji uliomtaja, Nabii akubariki kwa, ndio maana mchezaji uliomtaja wapo ndugu zake hapa, lakini leo wako naye, wako na Simba. Umeelewa?
Saidi.
Nakwambia hivyo.
Acha bwana.
Huo ndio uhakika yani. Maana yake ni kwamba hivi sisi sawa, sisi Simba kwanza huwa hatuwazi mchezaji mmoja mmoja. Tunawaza namna kwenda kupambana nani na Azam. Sio kama tunaheshimu, tunaheshimu, ndio maana mashabiki tumetoka nyumbani tumekuja, na maana tunaheshimu mpira wa miguu, lakini ili tushinde lazima tufike.
Sawa sawa.
Tumefika hapa na ungo huu wa pointi 3, kapu la magoli, kibegi cha makombe.
Ungo point 3. Bwana
Maana yake ukijumlisha hivyo vitu vyote unapata nini? Kwamba mnaondoka na sasa yaani ukisema hatuwaheshimu Azam hapo sasa sijui itakuwaje, lakini tunawaheshimu, ila tumekuja kuonyesha tunawaheshimu, lakini tunahitaji ushindi kupitia wao.
Sasa bwana Kibegi cha Makombe amesema kwamba wao wametoka huko mlikotoka, mmekuja na tokeo moja tu, ila hajaniambia ni lipi.
La ushindi.
Tokeni pointi 3. Japo hata mwalimu yeyote hata anacheza na timu ambayo ni ya chekechea atakwambia mpinzani na mheshimu ila anahitaji ushindi. Kwa hiyo tunamheshimu Azam, narudia tena. Tunamheshimu Azam lakini tunataka pointi 3 kwake. Na mbaya zaidi kutuleta huku, sijajua kapokea wapi ushauri. Ni kitu ambacho pia yani ule umbali tuliotumia utasaidia pia kumsulubu, kwa sababu huwezi ukasafiria pointi afu urudi mikono tupu.
Lakini mara kadhaa mmefanya hivyo na kombe mlikosa hapa hapa mkaliwa na Mlandege.
Na hii sio mechi ya fainali. Uzuri ni mechi ya ligi. Kwa hiyo tunaingia, yani unajua hata mechi nyingine watu wanashindwa kuelewa. Kwa nini timu inacheza vizuri lakini kuna mechi inashindwa kucheza vizuri. Kuna mechi ambayo ukicheza lazima mtu atoke. Hii mechi ina matokeo mengi, draw na ushindi. Kwa hiyo timu kama Simba inavyoingia hapa haina pressure kwamba hii mechi sijui nikienda nitaenda penalty. Ni mechi ambayo inaisha dakika 90 za kawaida. Atacheza samba na siku hizi unajua inacheza mpira gani? Siku hizi inacheza mpira inaita msele mbende.
Pira?
Msele mbende.
Ndo aina gani ya pira?
Yaani pira
Fadu hilo. Hilo ndo pira la Fadu alilokuja nalo.
kaka, hilo ndo pira la Fadlu alokuja nalo hilo.
Pira selembende.
Pira la Kiafrika halisi. Yaani pira la Kiafrika halisi. Maana kocha ni Mwafrika, anafundisha timu ya Kiafrika. Maana yake ile ni pira ambalo yani muda wote unaadhibiwa. Yani unaweza kumiliki mpira watu wakubadilikia muda wote. Kwa nini unajua? Wachezaji umri unaruhusu, wanakupa kitu unachotaka kwa muda wowote.